Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimshukie mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tumomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Naam, tunaendelea na darsa letu kwenye kitabu chetu Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Ramadhani. Na leo katika kikao cha nne tuko na maudhuu isemayo iftaruhu sallallahu alayhi wasallama fi Ramadhana, iftari yake Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya Ramadhani. Bimaana alikuwa anafuturu kitu gani? Alikuwa anafuturu nini ya Mtume alayhi salatu wasalam? Hadithi ya Anas ibn Malik, Allah amridhie, akisema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalliya. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafuturu tende za rutab, tende za rutab kabla ya kusali. Fa in lam takun rutabatun fa ala tamaratin, ikiwa hana rutab basi anafuturu tamri. Fa in lam takun hasa hasawatin min ma'in, ikiwa hana hizo tende hizo tamr basi anafika anakunywa maji. Tazama hivi vitu vitatu. Kwa hiyo nifate ili uelewe utofauti wa hizo tende tulizozitaja. Idha aftarta min siyami yaumika faftir ala rutab, utakapofuturu swaumu ya siku yako ambayo ulikuwa umeswaumu wewe unafuturu, basi anza kufuturu tende inayoitwa rutab. Walitakun rutabat, walitakun rutabatun qalilat, na ziwe ni tende chache tu, hapana kula nyingi, moja, tatu basi, sio mpaka kula nyingi ukazidisha kipimo. Fa in lam tajid rutaban fa ala tamarat, ikiwa kwamba hutopata tende inaitwa rutab, basi tumia tamr, tumia tende ambayo inaitwa kwa jina la tamr. Fa in lam tajid tamarat fa ala hasawati min ma'in, na kama hukupata hizo tamr, basi tumia maji, kunywa maji, lakini sio kunywa maji lita 10 la. Hizi tende atamr wa rutab, utofauti wake uko wapi? Tukisema albalah ni zile tende ambazo zinakuwa bado zingali mbichi za rangi ya njano, kama vile jinsi zinavyotoka kwenye mti. Ama tukisema arrutab ni zile tende ambazo zimeanza kumili katika kuiva, yaani unapoitazama unaona kana kwamba sehemu moja ingaliki na kaubichi, sehemu nyingine imeelekea katika kuiva. Ama tamru ni tende ambayo imekwisha wiva, yaani ile picha yake ya ubichi umekwisha malizika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaanza kufuturu rutab hizi ambazo tumesema zinaelekea katika kuiva. Akikosa ndo anatumia tamr, akikosa tamr anatumia maji. Allahu akbar. Kwa hiyo hivi vitu vilivyotajwa Kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaanzia rutab? Kwa kweli rutab ina faida zilizokuwa nyingi mno. Acha tuchukue tu faida yazo upande wa wanawake wajawazito. Wengi wanasumbuliwa na matatizo upande wa kuzaa. Kuna faida ipi? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Maryam katika suratu Maryam aya 25 hadi 26, wahuzzi ilayki bijidhi'in nakhlati tusaqit alayki rutaba janiya, kwamba Allah anamwambia Maryam, tikisa huyo mti, tikisa kwenye shina la huyo mti, yani pale kwenye asili ya ule mti apatikise. Tusaqit alayki rutaba, mti huo utakudondoshea rutab, zile tende za rutab zile tulizozisema kwamba zingaliki na picha ya ubichi na zinaelekea katika kuiva. Rutab janiya, tende ambazo zingaliki mbivu. Allah akamwambia Maryam, fakuli, kula, washrabi, na unywe, waqarri aina, na macho yako yaburudishe kwa hicho kizazi ambacho kinachokuja. Kwa hiyo hizi tende za rutab zina fawaida kubwa sana upande wa wazazi ambao wanataka kujifungua. Anasema mmoja katika madoktor ambaye anaitwa Mahmud An-Nusaimi, aliandika kitabu chake kinaitwa At-Tibu an-Nabawi wal Ilmu al-Hadith, tiba ya kiganga, tiba ya kiutume pamoja na ilmu ya kisasa. Fanya comparison, muqarana, kwenye kitabu cha pili ukurasa wa 293 mpaka 294. Akasema hivi: wa min hikmati hadha al-ikram ar-rabbani wa min hikmati hadha al-ikram ar-rabbani at-tibbi, katika hikma za ikramu hii ya kutoka kwa Allah, ikramu ya kiuganga, ni kwamba anna al-makhida tahtaju ila al-ashribati au al-at'imati as-sukkariyya. Mwanamke mwenye machungu, hii ni faida wale wazazi waipate. Mwanamke mwenye machungu anahitaji vinywaji. Wakati mwanamke yupo katika machungu anahitajia vinywaji au vyakula ambavyo vinakuwa viko na sukari sukari. Kwa nini? Sheikh anaendelea kusema au doktora anaendelea kusema kwamba kwa sababu wakati huu mwanamke yupo katika machungu, kifuko cha uzazi huwa kinakuwa kana kwamba vile kinanyonya sukari ambayo iko katika mwili wa mwanadamu. Na hii inatokana hasa idha tala zamanuhu, itakapofanya muda mrefu, pakipita muda mrefu yuko katika hali hiyo ya machungu. Akaendelea kusema doktor, wali anna sukara al-inabi wal vitamin B wahid yusaidani ala taqwiyati at-taqallusat ar-rahmiyya, kwamba sukari ya mizabibu mfano, yani sukari ya mizabibu au vitamin B1, hivi vinamsaidia mwanamke katika kuja kuweka nguvu kunako kile sehemu za kifuko chake cha uzazi, katika sehemu ambapo inakuwa ni katika njia za mtoto kuweza kuja kutokea, ataqallusatu rahmia ambayo Wafaransa wanaita contraction utérine. Hivi vitu vya sukari vinakuja kusaidia hii sehemu. Wahuma mutawafirani fi rutab, na hivi vitu vyote vinapatikana katika tende ya rutab, vinapatikana katika tende ya rutab. Wasukaru hadha sari'u al-imtisas min jihaz al-hatm, na hii sukari ambayo inapatikana katika hivi vitu tunavyovizungumza, ile mashine au ala au kile chombo ambacho kinasaidia kutafuna vyakula, kusaga vyakula, kinaivutaga sukari kwa wepesi sana. Kwa hiyo hizi ni katika hikma, alhikmatu rabbaniya.
Kuna wengine doktor ambaye anaitwa Hassanu Shamsi Basha. Doktor huyu katika kitabu kinaitwa Al-Aswadan At-Tamr wal-Ma, vyeusi viwili, tende na maji. Kwa anazungumzia faida ya hivi vitu. Katika ukurasa wa 59 hadi 60 anasema hivi kwamba waandishi wengi wa vitabu walizungumzia athari kubwa ya tende ya rutab katika kuja kufunga kifuko cha uzazi. Wakati mwanamke anapozaa, kile kifuko chake cha uzazi akitumia tende za rutab zinamsaidia kile kifuko kujifunga kwa haraka. Inamsaidia kile kifuko kujifunga kwa haraka. Kadhalika katika fawaida za tende hii ya rutab, kama jinsi wanavyosema madaktari, ni kwamba kwanza tushasema inasaidia kifuko cha uzazi kujifunga. Kadhalika tende ya rutab inasaidia zile damu ambazo zinatoka baada ya kuzaa kuweza kujifunga kwa haraka. Kama damu zingitoka kwa wingi, tende ya rutab inasaidia damu ile kuweza kujikusanya na kufunga, kuziwilika kutoka kwa wingi. Haya ameyasema doktori mmoja katika kitabu ambacho kinaitwa Al-Ilm wal-Iman. Kadhalika hii pia tende ya rutab inamsaidia mwanamke kuweza kuzaa kwa wepesi. Wakati mwingine hata mwanamke ambaye atakuwa amefanyiwa operation, upasuaji, kapasuliwa, kazaa kwa kupasuliwa, wakati labda ameandikiwa kwamba vile atazaa kwa kupasuliwa, anapotumia tende hizi za rutab, hizi tende zinasaidia wakati atafanyiwa wakati atakapopasuliwa mtoto kutoka salama na yeye mama pia kubaki salama. Tende ya rutab inasaidia mzazi kubaki salama na mtoto kutoka salama baada ya amaliyati ya operation ya upasuliwaji. Na baada ya hapo pia itamsaidia kile kifuko cha uzazi kujifunga kwa haraka baada ya mtoto kutoka, yani hakitochukua muda mrefu, na pia damu kukauka kwa haraka, yani inasaidia hivi vitu vyote. Na hii tende ya rutab inasaidia kifuko cha kizazi kurudia na nafasi yake kama jinsi ilivyokuwa mwanzo kabla ya mtu kuwa mjamzito. Tende ya rutab inamsaidia mwanamke kurudi na nafasi yake kabla ya wakati hajawa mjamzito. Inamsaidia hivi vitu vyote. Haya ndo wakati mtu umekusha kosa hiyo tende ya rutab, unafuturu tamr. Na hii tamru pia ina faida zake nyingi sana. Imethibiti kwenye hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, baitun la tamra fihi jiya'u ahlihi, nyumba ambayo haina tende ndani, basi watu wenye nyumba hiyo wako njaa, wapo njaa kabisa. Na imethibiti kwamba Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anatumia tende kwa maziwa ya mgando, au wakati mwingine alikuwa anatumia tende peke yake bila kuchanga na kitu kingine. Na hii tende ambayo tuko tunakusudia hapa ni tende ya tamru. Nayo pia ina faida. Miongoni mwa faida zake na kuja kuweka sawa maini. Ni moja katika tiba za maini. Kadhalika tende hii ya tamru inakuja kutoa, inakuja kuponya. Ni tiba katika ugumu ambao unaopatikana kwenye koo ya mwanadamu. Kuna wakati mwanadamu unasikia ndani ya koo kana kwamba pamekauka. Tende hizo zinasaidia kitu kama hicho. Kinasaidia kitu kama hicho. Na faida zake zipo nyingi sana ukirejelea katika watu wenye fani zao, waganga watakupatia faida nyingi kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akikosa tamr, basi alikuwa akitumia maji. Alikuwa akitumia maji. Na haya maji yana faida kubwa sana. Sayyidu sharabi. Maji ndio kiongozi wa vinywaji vyote. Madatul haya.
Maji ndio madini au ndivyo vitu ambavyo uhai unasimamia kwavyo. Arkanul alam, kama anavyosema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ni moja katika nguzo za ulimwengu, bali ruknuhu al-asli, bali ndio nguzo ya asli ya ulimwengu imesimamia kwenye maji. Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake At-Tibb an-Nabawi alizungumzia maji masafi. Maji masafi ni maji ambayo yanabidi yao yamepatikana katika takriban njia 10. Takriban njia 10 za kupatikana kwa maji yaliyokuwa masafi. Au kuna sifa karibia sifa 10 za kutaka maji yawe masafi. Mtu kirejelea hicho kitabu utapata hizo faida, yani bimaana maji yawe mazuri katika kutumia. Kuna sehemu ambapo akazungumzia kwamba na haya maji yote yenye hizo sifa 10, yenye hizo njia 10, hauwezi ukayapata sehemu yoyote isipokuwa kwenye mito minne, kwenye fleve nne: An-Nil, Al-Furat, As-Sayhun, Al-Jihun. Hizi fleve nne, hii mito minne hii ndiyo ambayo imeeneza hizo njia zote 10 ambazo zimetajwa. An-Nil maarufu, inafahamika Fleuve Nil. Fleuve Nil kwa lugha ya Kifaransa, Fleuve Nil. Al-Furat, Efrate. Efrate. Ama Sayhun leo inaitwa Sirdaria. Ama Jaihun inaitwa Gion. Hizi fleve nne ndipo likuja kwenye hadithi Mtume alayhi salatu wasalam aliposema Saihan wa Jaihan wa Nil wal Furat kullu min anhari aljanna. Hii yote minne ni mito miongoni mwa mito ya peponi. Hadithi alipokea Imam Muslim. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hivi vitu elewa ya kwamba viko na manufaa, vina faida iliyokuwa kubwa sana. Kumbe cha kufanya ni kitu gani ambacho wewe Muislamu inabidi ujihimize nacho? Jihimize sana wewe ambaye uliyeswaumu kufuturu tende za rutab. Ukikosa chukua tamr, ukikosa tumia maji. Hivi vitu vina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Umeshinda pasina kula muda mrefu, kwa unapotumia tende ya rutab inakuja kurudisha vile vitu ambavyo vimekosekana mchana wako wa swaumu, vinakuja kurudia. Kuna maproteine, kuna masukari fulani ambayo yatakuwa yamerudia humo ndani. Kwa hiyo jihitamu na huyu mwelekezo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanavyotwambia ushauri wa watu wa afya, wakati mtu aliposwaumu, futuru rutab. Ukikosa rutab tumia tamri. Ukikosa tamri tumia maji kama jinsi Mtume alivyotuelekeza. Ikiwa kwamba vile utakosa hivi vitu vyote, basi tumia kinywaji kingine au juisi ya matunda ambayo ina ladha ya sukari, ambayo ina sukari, kama vile burtukal, kama vile juisi ya chungwa au aljawafa ambayo tunasema pera, au utumie tin au zabibu, au uchukue maji ambayo yamechanganyika ndanimo asali, vyovyote takavyokuwa sawa, iwe asali nyeupe ama iwe asali nyeusi, uchange na maji, ndivyo uanze kufuturu kabla ya kujaza tumbo kwa chakula. Hivi vitu vinasaidia katika afya ya mwanadamu. Kwa hiyo Muislamu, Sheikh anasema ijtahid an tutabbiqa hadhihi sunnata fi an tashtari rutaban lilfitr, jitahidi hii sunna kuiweka katika matendo, ununue tende za rutab kwa ajili ya kuona futuru. Fa in lam tajid rutaba fashtari tamran, kama ukupata tende ya rutab basi nunua tamr. Fa in lam tajid faftur ala alma, Kama hukupata basi tumia maji. Jambo la pili, idha aftarta min as-siyami fad'u bima jaa fi al-hadith an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, utakapofuturu sasa unatoka kwenye swaumu, omba kwa yale ambayo alithibiti katika hadithi ya Ibn Umar, Allah amridhie yeye na babake, akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha aftara qala, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifuturu, alikuwa akisema dhahaba dhama'u, kwamba kiwi kimeondoka, wabetallatil uruqu, na mifupa imilainika kwa kurowana, wa thabata al-ajru insha Allah, na malipo yatakuwa ni yenye kuthibiti Allah akipenda. Rawahu Abu Daud. Hadithi amepokea Abu Daud, na kwenye hii hadithi fihi dhaf, kuna udhaifu fulani, lakini mimbabi dua inajuzu kuitumia, mimbabi dua inajuzu kuitumia. Jambo la tatu, ajil alfitra min as-sawm, gharakia kufuturu faura ghurubi shamsi wala tataakhar, harakia kufuturu kwa haraka pale pindi tu jua linapozama, harakia kufuturu wala usicheleweshe. Kwa hadithi ya Sahal ibn Sa'ad kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Watu hawatoacha kuwa kwenye kheri maadama tu wanaharakia kufuturu. Wewe ukiharakia kufuturu basi upo katika kheri. Adhana imetoka, harakia kufuturu. Naftari ni kile kitu cha kwanza mtu unaweka kinywani. Chukua tende ya rutab, weka kinywani. Hauna, chukua tamri, weka kinywani. Hauna, tumia maji. Kisha ndio kasali. Ukitoka kusali ndio uje kutumia chakula chako kama jinsi unavyohitaji kutumia, lakini kwa kiwango maalum. Ama jambo la nne, litakun mimman yuajjilu al-iftara min siyamihi wa yuajjilu as-salata, uwe miongoni mwa watu ambao wanaharakia kufuturu na uwe miongoni mwa watu ambao wanaharakisha sala yao, yani wanaharakia kusali. Unafuturu kwanza tende yako ya rutab, kisha unakwenda kusali. Wala takun mimman yuakhir al-iftara was-sala, usiwe miongoni mwa watu wenye kuchelewesha kufuturu na kuchelewesha sala kama wanavyofanya Mashia. Ahadahumullah, hadana Allah wa iyahum. Waqad qala Atiya, anasema Atiya, dakhaltu ana wa Masruq ala Aisha radhiyallahu anha. Atiya anasema nimeingia mimi na Masruq kwa Aisha, Allah amridhie. Faqulna, tukasema, ya umma almu'minina, hewe mama wa waumini, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu wawili katika masahaba wa Mtume sala na salam zimwendee yeye na watu wa nyumbani kwake. Ahaduhuma yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salat, mmoja kati ya hao watu wawili anaharakia kufuturu na mwingine yeye anaharakisha kusali, yani anaharakia kusali, yani mmoja anafuturu kabla ya kusali, mwingine naye anasali kabla ya kufuturu. La, ahaduhuma yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salah, mmoja wao anaharakia kufuturu na pia anaharakia kusali, yani anafuturu mapema na anasali mapema, yani kwa wakati, sio mapema eti usali kabla ya wakati, la, bimaana alipotoa azana akaanza kufuturu kisha akasali. Wal akhar yuakhiru al-iftara yuakhiru as-salah, na mwingine anachelewesha kufuturu na anachelewesha sala. Qalat Aisha akasema, ayyuhuma alladhi yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salah, kati ya hao watu ni nani ambaye anaharakisha kufuturu na anaharakisha kusali? Qala, akasema Atiya, qulna, tukasema Abdullahi yani ibn Mas'ud, ambaye anafuturu mapema, yani anatoa adhana kisha anafuturu kisha anasali, ni Abdullah ibn Mas'ud. Qalat Aisha akasema, kadhalika kana yasna'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim. Na hii hadithi ipo wazi kabisa kwamba Mashia wanakhalifu mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Yoyote ambaye atakayechelewesha kufuturu anakhalif mwenendo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtunzi wa kitabu akasema, waltakun salatu al-maghribi ba'da an tuftira, sala ya magharibi iwe baada ya kufuturu. Tumia tende kisha ndo usali.
Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuigia kitendo cha Mtume alayhi salatu wasallam. Jambo la tano, qum bitaftiri saimina an tuyassira laka litahsul ala mithli ajri man fattartahu. Simama kwa kumfuturisha, mfuturisha aliyefunga, ili iwe na urahisi, ili upate urahisi wa kuweza kupata malipo mfano wa ujira wa yule ambaye ulimfuturisha. Mnapata malipo sawa sawa. Una malipo yako ya kuswaumu na unapata tena malipo ya kumfuturisha mwenzako. Kumfuturisha mtu sio kumpa chakula. Na hapa tutanabahi, unamwalika mtu futari kwako. Mtu anakuja amesha kula zake tende kule penye alitoka. Kule ndo futari. Kumbe kitu cha kwanza na tende aianzie kwako. Hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man fattara saima, ambaye atakayemfuturisha aliyeswaumu, kana lahu mithlu ajrihi, basi mtu huyu atakuwa na mfano wa ujira wa yule aliyeswaumu. Annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, hapatopunguka chochote katika malipo ya mwenye kuswaumu. Bimaana aliyeswaumu ana malipo yake na wewe uliyemfuturisha una malipo pia. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu Imam Tirmidhi. Jambo la sita, qad ja'ala Allahu laka ayuha saim farhatain, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, amekuwekea furaha za aina mbili. Kupitia hadithi ya Abu Huraira utazijua hizo furaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi al-Qudus, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu amali ibn adama yudha'afu alhasanatu 10 amthaliha ila 700 dhifin, kila matendo ya mwanadamu yanaongezwa wema wake mpaka kwenye 10 na zaidi hadi kufika kwenye 700. Qala Allahu azza wa jalla, Allah anasema illa sawma, isipokuwa swaumu, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika mimi ndiye ninayelipa swaumu, mimi ndiye ninayelipa swaumu, hakika hiyo swaumu ni ya kwangu na mimi ndiye ninayelipa. Mwanadamu anafanya nini? Yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, mwanadamu anaacha vitu vyake vya matamanivu, anaacha chakula chake kwa ajili yangu mimi. Lisaimi farhatani, mwenye kuswaumu yuko na furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, ana furaha wakati anapofuturu, bimaana wakati wanapotoa adhana ukafuturu, mtu anakuwa ni mwenye furaha, na wakati pia Ramadhani itakapomalizika pia mtu anakuwa ni mwenye furaha. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha nyingine ni wakati atakutana na Mola wake. Wala khalufu fihi atyabu inda Allahi min rihil miski, na rehe ya kinywa cha mwenye kuswaumu ni nzuri mbele ya Allah kuliko rehe ya miski. Rawahu Muslim. Mtu anapokuwa ameswaumu mara nyingi rehe ya kinywa huwa inabadilika kwa ule ukimya, kukaa kimya muda mrefu, vitu kama hivyo inapelekea rehe ya kinywa kubadilika. Hii rehe mbele ya Allah itakuwa na rehe nzuri kuliko miski. Rawahu Muslim. Ama jambo la saba, samillaha inda iftarika, mtaje Allah wakati unapotaka kufuturu. Wa ahmadillaha ta'ala ba'da iftarika, na umuhimidi Allah baada ya kufuturu kwako. Sema bismillah wakati wa kutakula. Ila kuna mtu mwingine anaweza akaomba dua kama gisi tulivyozoea ile ya kusema Allahumma lakasumtu, kisha akimaliza hapo anakula bila kusema bismillah. Au mtu anasema dhahaba dhama wabtalat al-uruq, wabtalat al-uruq, kisha anakula bila kusema bismillah. Na hii dua inasemwa baada ya kufuturu au hata kabla ya kufuturu. Hadithi ya Umar ibn Abi Salama kasema, kuntu ghulaman fi hajri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mtoto mdogo nikilelewa katika nyumba ya Mtume, sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, mkono wangu ulikuwa ukipita pita kwenye sahani. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanambia, ya ghulamu samillah, ewe kijana mtaje Allah, wa kul biyaminika, na ule vilivyokuwa mbele yako, na ule kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na ukule vilivyokuwa mbele yako. Fama zalat tilka tu'imati ba'd, anasema huyo kijana Umar ibn Abi Salama, nimeendelea na mfumo huo, bimaana katika vyakula vyangu vyote ilikuwa ni huyo ndo mfumo, namtaja Allah Kisha nakula kwa mkono wa kuume, kisha nakula vilivyokuwa mbele yangu. Rawahu Muslim. Hadithi nyingine ya Anas ibn Malik kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha la yarda anil abdi an yaakula al-aklata fayahmadahu alaiha. Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia mja wake pindi atakapokula chakula kisha akamhimidi Allah baada ya kile chakula. Umekula kitu chochote cha umekula tende, baada ya kula ukasema alhamdulillah. Umekula wali, baada ya kula ukasema alhamdulillah. Umekula tunda lolote, baada ya kula ukasema alhamdulillah, Allah anakuridhia. Au yashraba shurbata fayahmaduhu alaiha, au mtu amekunywa maji, kinywaji chochote kile umekunywa, baada ya kunywa ukasema alhamdulillah, Allah anakuridhia. Rawahu Muslim. Tazama hizi fadhila watu tunazitupilia. Jambo la tisa ambalo ndo la mwisho, idha kunta saiman fa akthir min ad-du'a, ukiwa ni mwenye kuswaumu kithirisha katika kuomba dua. Omba dua kipindi cha swaumu. Miongoni mwa sababu za mtu kujibiwa dua yake ni kipindi mtu anakuwa yuko ndani ya swaumu. Kupitia hadithi ya Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'awatin la turaddu, dawa au dua aina tatu hazirejeshwi, hazikataliwi, yani zinapokelewa. Da'watul walid, dua ya mzazi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Wazazi waombeeni dua nzuri watoto zenu. Wazazi waombeeni mafanikio watoto zenu. Wazazi mwakumbuke watoto zenu. Wa da'watu saimi, na dua ya mwenye kuswaumu. Wewe uliokuwa umeswaumu, jikumbuke kujiombea dua, waombee ndugu zako dua. Wa da'watul musafir, na dua ya yule ambaye yupo ndani ya safari. Rawahu al-Baihaqi wa hasanahu Sheikh al-Albani. Hadithi imepokea Imam al-Baihaqi. Kwa hiyo kumbuka kuomba dua wakati uko kwenye swaumu. Dua ya wazazi inapokelewa, dua ya mwenye kuswaumu inapokelewa. Mzazi upo ndani ya swaumu, una sababu mbili za dua kupokelewa. Wakumbuke watoto zako kuwaombea dua. Uko ndani ya swaumu, unakuwa umekusanya vitu viwili. Kwanza umeomba dua upo ndani ya swaumu, alafu jambo lingine pia uko mzazi. Wazazi muwakumbuke watoto zenu, muwaombee watoto zenu dua. Hadha billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.